Za CDF ziende katika maendeleo. Sheria ingine
Labda kabla hata haujasonga sana, wale watu 9 unaosema wanashikilia pesa hizi ni kina nani?
kutakuwa na mtu mmoja ambaye atakuwa ameteuliwa na waziri ambaye amesimamia fedha na mipango ya serikali. Kutakuwa na wanaume wawili ambaye mmoja lazima awe kijana na mwingine anaweza kuwa amepitisha umri wa kijana. Kutakuwa na wamama wawili ambao mmoja lazima akuwe kijana, mwingine anaweza kuwa amepitisha huo umri. Kutakuwa na mfanyikazi mmoja wa serikali ambaye anaitwa fund manager ambaye atakuwa ametumwa na bodi ya CDF kuja kusimamia pesa katika hilo eneo bunge. Na kutakuwa na mtu mmoja ambaye ako na ulemavu ambaye atateuliwa na kikundi cha walemavu ambacho kimesajiliwa katika hilo eneo bunge. Na kutakuwa na watu wawili ambao wameteuliwa na serikali kufanya kazi katika ofisi ya eneo bunge. Katika mipangilio ya serikali kuna Parliamentary Service Commission. Hii ni commission huru ambayo imepewa jukumu ya kusimamia mambo ya parliament, vile tuko na Judicial Service Commission na Public Service Commission. Hii ni commission huru ambayo inafanya kazi yake, na hii commission ndio inateua watu ambao watasimamia maofisi katika maeneo bunge. Hao watu ambao wameajiliwa kusimamia ofisi katika maeneo bunge ndio wawili wao watateuliwa katika kusimamia pesa za CDF wakiwa kati ya wale 9 ambao wamepewa hilo jukumu.
Lakini hiyo kamati bado haijateuliwa.
Bado hajateuliwa.
Kumaanisha kwamba hakuna pesa zozote ambazo zimeelekezwa kwa wabunge kwa sasa ambazo wanazisimamia ambazo ziko chini ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge.
Hata zile pesa ambazo zilikuwa zimepeanwa katika bajeti zilizopita, hakuna mahali ambapo mbunge alikuwa anatia sahihi. Na ningetaka kuongea kwa makini haswa kuhusu eneo bunge langu la Buuri. Mwezi Januari, sababu tulikuwa likizo, nilitumia mwezi mzima kwenda katika location zote 22 katika constituency yangu kuuliza wananchi waweze kupeana ile mipango ambao wanataka kufanya. Na sikuwa peke yangu, nilikuwa tu kama kiongozi wa constituency, lakini ile kamati kuu ambayo ilikuwa inasimamia maneno ni kamati ya CDF katika eneo bunge. Na hii ni jambo ambalo limewekwa katika sheria tuliotunga ya National CDF Act 2015 ambayo inasema kila baada ya miaka miwili, katika muda mrefu kabisa lazima ikuwe miaka miwili. Wakitaka kufanya kwa miezi 6 ama mwaka mmoja wanaweza fanya, lakini katika kila eneo bunge lazima kamati ya CDF izunguke kuuliza wananchi wanataka project gani.
Lakini hilo limekuwa likifanyika, ndiposa ninakuuliza hivi, hizo pesa zimekuwa zikisimamiwa na nani? Pesa za ustawi wa maeneo bunge zimekuwa zikisimamiwa na nani katika kaunti, katika maeneo bunge?
Mbeleni kulikuwa na mfanyikazi wa serikali ambaye anaitwa fund manager ambaye alikuwa anatumwa na serikali kusimamia katika hiyo county, na kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapigiwa kura katika kila wadi, kila ward katika hiyo constituency. Kwa mfano Buuri tuko na ward 5, na kila ward ilikuwa inachagua wanakamati watano, na kati ya wote ambao wangechaguliwa katika constituency mzima, mbunge alikuwa amepewa jukumu la kuchagua watu 8 kati ya wale ambao wamechaguliwa katika ward. Hao 8 ndio walikuwa wanasimamia hizo pesa.
Kwa hivyo hakuna mahali ambapo mbunge alikuwa akihusika katika maamuzi kuhusu matumizi ya pesa hizo.
La hasha, hakuna mahali ambapo mbunge anahusika kutia sahihi cheki za pesa, kutia sahihi zile project ambazo zitafanyika. Hiyo kazi yote ni kazi ya wafanyakazi wa serikali na wananchi ambao walikuwa wanachaguliwa na wananchi katika mashinani.
Naam.
Lakini sheria tuliyotunga sasa imebadili kidogo, ikakuwa hakutakuwa na uchaguano kule chini. Wale wanakamati wengi watatoka katika vikundi ambavyo vinatajika katika maeneo bunge.
Nilitaka sana tupate historia kuhusu matumizi ya pesa hizi. Na labda ndio wakati sasa nimhusishe Lempaa ambaye amekuwa kwenye harakati za kupinga jinsi fedha za ustawi wa maeneo bunge zimekuwa zikitumika. Lempaa, tatizo limekuwa ni nini?
Asante sana Bikome. Ukiangalia vile pesa hizi ama fedha hizi zilivyokuwa zikitumika, utajiuliza maswali mengi zaidi ama maswala fulani yanachipuka. Kwamba kwanza kabisa mjumbe wa Buuri ambaye ameongea kwa kina na kusema kwamba sheria mpya ambayo wametunga ina watu 9 ambao wataajiriwa na serikali.
Naam.
Serikali hii hii ndio imekuwa ikisema kwamba tuna watu wengi wa serikali na zile pesa tunatumia kuwalipa wafanyikazi wao serikali ni nyingi zaidi.
Naam.
Unaona Sarah Serem anapiga makelele kila wakati, anasema wage bill.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia katika kipengele cha 234 cha katiba kinatoa yale maadili ambayo yanatakikana yatumiwe ili fedha za serikali zisitumiwe kiholela. Kwa kimombo tunasema prudent use of public resources. Ukiangalia kama sheria nyingine imetungwa ili kuongeza watu zaidi kwenye ile wanaita bloated workforce, ile wafanyikazi zaidi wameajiriwa tena.
Naam.
Ukifanya hesabu wafanyikazi 9 mara 310 constituencies, utaona hao ni watu wengine ambao wameajiriwa, watu zaidi wa kuendelea kukamua serikali. Ili hali ukitembea kwenye hospitali nyingi katika constituency, katika county, hazina vifaa muhimu. Ukiangalia vile katiba imeundwa, pesa za CDF vile walikuwa wakizitumia, walikuwa wanatumia pesa hizi kama pesa za kufanya siasa.
Naam.
Unaona mjumbe ameenda amesema, katika sehemu hii nataka kujenga bweni, katika sehemu hii nataka kujenga barabara, ilhali katiba imetoa mwelekeo ama mwelekezo wa vile serikali kuu na serikali ya ugatuzi zinatakikana zifanywe kazi na yale majukumu. Swala la tatu ambalo linachipuka ni kwamba watu wale wanane walikuwa wanachaguliwa na mjumbe. Watu hao wanane walikuwa lazima wamfurahishe ule mbunge, na wakitumia zile pesa vibaya hakuna mtu wa kuuliza maswali. Kwani ukiangalia kipengee cha 95 kinampa mbunge majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kuchunguza serikali isitumie pesa vibaya, ile tunaita kwa kimombo oversight. Jukumu la pili ni kuwakilisha watu wake bungeni wakati sheria zinapitizwa. Ukiangalia wabunge wengi, hasa wabunge vijana, sikukosei heshima mbunge, unaona wengi wao hawajazungumza bungeni. Wanaketi pale, wako kwenye constituency wakati sheria ambao zinawagandamiza vijana zinapitishwa. Jukumu la tatu mbunge anatakikana afanye ni ile jukumu la oversight, kuchunguza serikali isitumie pesa vibaya. Ningemuuliza mjumbe, juzi serikali ama waziri wa fedha alipitisha sheria ya kuongeza ushuru ambao unaolipwa kwa wale wananunua pikipiki, ilhali tunajua vijana ndio wananunua pikipiki. Wakaongeza ushuru, ilhali ukienda Buuri kwa mbunge ama kwa mbunge yote unaona wametengeneza vitu tunaziita bodaboda shades, mahali vijana ambao wanaendesha bodaboda wanakaa. Ikiwa wamewakata miguu vijana wa bodaboda kwa kupitisha ile sheria mbaya ambayo inawagandamiza vijana, hautakikani utumie pesa za CDF kujenga ile shade ya bodaboda. Unaona vile kwa sababu hawashughuliki vile sheria inapitishwa, na wanatakikana wapitishe sheria ambayo inatusaidia sisi kuendelea.
Naam. Naam, ametoa shutuma tofauti, lakini tuanze kwa yale matumizi ya pesa za ustawi wa maeneo bunge. Umesema kuna kamati inayobuniwa, kamati ambayo kulingana naye ndiposa anataka kwenda mahakamani, inalenga kunyonya serikali, nikitumia maneno yake, inalenga kutumia fedha zaidi za umma. Mbona mnabuni kamati hiyo na itakuwa na manufaa gani kwa mwananchi?
Ningeomba kukosoa hapo. Katika ile kamati ya watu 9 hakuna mtu ambaye atakuwa analipwa mshahara. Kutakuwa na mtu mmoja peke yake ambaye atakuwa analipwa mshahara, ambaye anaitwa fund manager, ambaye ni civil servant. Na tukienda katika kila eneo bunge ambalo katika Kenya yetu unapata maeneo bunge mengi ni wilaya. Kwa mfano Buuri ni wilaya na bado ni eneo bunge. Unapata kuna district accountant ambaye ni civil servant, na kuna DC na watu wengi ambao ni civil servant. Kwa hivyo katika ile kamati ya watu 9, yule ambaye atakuwa analipwa mshahara wa kila mwezi itakuwa mtu mmoja peke yake. Hao wengine masuala yao tu itakuwa kuketi, kuoversight na sitting allowance ambayo tutapewa mpangilio na board ya CDF. Pili, ningetaka kusema ya kwamba ili bunge letu halijaanguka katika kutunga sheria.
Lakini bado tukiwa pale, labda kabla hatujaenda katika utunzi wa sheria, unatueleza kwamba watu wanane watakuwa wanaketi tu wanawaamulia jinsi mtatumia pesa, mtafanya kazi bila kulipwa chochote.
La hasha, hawa watu jukumu lao litakuwa kukutana na wananchi katika muda wa miaka 2 at most, Miaka 2 haifai kupita kabla watu wakutane na wananchi katika wadi zote, na wakishakutana na wananchi na wakapata mapendekezo ya wananchi, ndio watakaoketi na yale mapendekezo ya wananchi kusema katika mapendekezo ambayo wananchi wamepeana, tungetaka tuanze na haya na haya. Na kutakuwa na sitting allowance ambayo inafaa ielezwe na the board ambazo tunaita guidelines, kwa sababu katika kila sheria sisi kama bunge hatuwezi tunga kila jambo.
Watafanya hivyo bila kulipwa?
Tunatunga sheria ile ambayo itakuwa inasimamia kila jambo, alafu guidelines za kufanya kazi siku kwa siku zinatengenezwa na board ambayo na board husika.
Na labda ndio niulize swali ambalo Lempaa anajaribu labda kulisukuma hapa.
Na
Kwa sasa tuangalie kaunti moja ina viongozi wangapi? Kaunti kwa jumla ina viongozi wangapi?
Katika serikali ya county
Naam, ina viongozi wangapi? Tunaanza na gavana.
nadhani ni maelfu. Kuna gavana, kuna CEC, county executive ambao ni 10 katika zile kaunti nyingi. Kuna principal officers ambao ni wadogo wa chief executive. Kuna directors wa kila kitengo. Unaweza pata department moja iko na CEC na principal officer moja na pengine madirector kadhaa, na chini yao madirector kuna sub-county administrators, na kuna naibu gavana, na kuna seneta, kuna mwakili, kuna wa kike
Na kuna naibu gavana, kuna seneta, kuna mwakilishi wa kike. Naam, kuna mwakilishi wa walemavu, kuna mwakilishi wa vijana katika kaunti.
Na kuna county commissioner.
katika
Na kuna county commissioner, kuna wabunge wa kaunti.
kuna county commissioner, kuna wabunge wa county.
Kuna haja gani kuendelea kuteua watu zaidi katika kaunti ambao na labda hao wengine hawana hata majukumu? Kuna siku moja niliketi hapa na naibu gavana ambao waliniambia hawana kazi, hawajui kazi yao ni nini katika kaunti. Kuna haja gani kuendelea kuteua watu zaidi, kuendelea kuongeza ule mzigo wa mtozo ushuru katika kaunti?
Ningetaka kueleza hawa watu ambao wanawekwa ni ceremonial. Hao ni watu ambao wamekuwa na katika CDF ambayo imepita, CDF imekuwa ikisimamiwa na hao watu wote. Na ningetaka kueleza hivi, hakuna pesa zingine katika serikali ambazo zimewekwa kipimo cha ambacho tunaweza tumia as recurrent kulipa mishahara na kitu kama hicho. Ni CDF peke yake ambayo imeweka kipimo cha 6%.
No.
Kwa hivyo hata hawa ambao wanaketi kujadiliana ile miradi ambayo itatekelezwa katika constituency hawezi tumia sitting allowance ambayo inapitisha 6% ya pesa ambazo tumegawiwa.
Lakini hizo pesa mbona ziwaendee kwa watu ambao majukumu hayo labda yangetekelezwa na watu wengine, viongozi wengine ambao wamechaguliwa katika kaunti?
Pili, sidhani ingeweza kutekelezwa kwa sababu hii sheria imeweza kubainisha kabisa ya kwamba majukumu ambayo CDF sasa itakuwa inatekeleza ni majukumu ambayo katiba imesema yatekelezwe na national government. Kwa hivyo haya majukumu hatuwezi rudishia county.
Unakubaliana na anayoyasema?
Na ningetaka pia kukosoa jambo lingine ambalo aliweza kusema kuhusu kutunga sheria. Hii ni bunge moja wapo ambazo imeweza kupitia.
Hata hizo wanasema ati sheria mpya ya pesa za serikali kuu ambazo zinatakikana zikafanye kazi ya serikali kuu mashinani. Serikali kuu na serikali ya ugatuzi zinatakikana zifanye kazi kwa ushirikiano. Kwa hivyo wakifanya kazi kwa ushirikiano, mbunge kama Bwana Gatobu ataketi bunge afanye utafiti ili apitishe sheria ambazo zinaweza saidia nchi. Ukiangalia zile kesi tumewasilisha kotini juu ya sheria ambazo zimepitishwa ni kama watu walikuwa wamelala, utastuka. Kwa hivyo tunasema hivi, mbunge akichaguliwa awakilishe watu wake bungeni, apitishe sheria na pia achunge serikali isitumie pesa ama fedha za umma kwa njia ambayo isiyofaa.
No. Na labda tukirudi Gatobu utakuwa ukijibu hayo. Kwa nini isiwe ni nyinyi kama wabunge ambao mnatunga sheria kuhusu matumizi ya zile pesa? Kwa sababu hiyo kamati inaweza kubuniwa itunge sheria kule na zikiletwa bungeni mtazikataa. Itakuwa kwamba pesa zimetumika na hakuna faida ambazo zimetokana. Ama tuulize pia kuna haja ya kuendelea kuwa na pesa za hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF. Mtazamaji usiende mbali.
Lakini unajua okay.